Shalom. Mimi Brother Victor Lazaro na tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya how to build your CV au kujenga wasifu, na tumeona baadhi ya mambo. Tumeona kwamba ni muhimu kuwa na CV, lakini vitu gani? Kwa nini uwe na CV? Kwa nini uwe na CV? Leo natamani tujifunze kitu kipya ambacho kitaweza kukusaidia. Tuliona kwamba CV ni muhimu kwa sababu kuna fursa zinazotusubiria, lakini pia tuliona ya kwamba CV inakupa utofauti. Leo nataka nikwambie ya kwamba CV inakupa ujasiri. Fursa zinakuja maishani na najua kuna nyingi ambazo zimeshakuja katika maisha yako na zingine zimepita, zingine hukuzichukua. Lakini nataka nikwambie mwisho wa fursa hujafika, bado tuna fursa nyingi sana. Ungali uko hai, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavileta maishani mwako. Kuna vitu vingi vitakavyokuja maishani mwako, kama sio kesho, kesho kutwa. Kila kuwa kwako hai kunathibitisha kwamba bado Mungu ana kazi na wewe. Tumeona namna ambavyo CV ilimtofautisha Daudi na ndugu zake na Waisraeli wengine wote na watu wengine wote waliokuwa katika uwanja wa vita. Lakini leo nataka nikwambie CV inakupa ujasiri. CV inakupa ujasiri. Hauwezi ukawa na ujasiri wa kupokea fursa au wa kuchukua fursa au wa kukabili jambo fulani kama hauna CV. CV ni ushahidi kwako na watu wengine au na ofisi au na jamii fulani ya kwamba kuna mambo ulishawahi kuyafanya. Moja ya kitu kilichompa Daudi ujasiri ni CV yake. Aliambiwa yupo Goliati, na Goliati watu wote walikuwa wanamuogopa kwa namna ya muonekano wake, kwa namna ya uzoefu wake. Lakini Daudi alikuwa na ujasiri kwa sababu moja, alikuwa na CV ya alishawahi kuua dubu, alishawahi kuua simba, na sio kwamba aliwaua tu, alihakikisha mwanakondoo au kondoo yupo salama. Hiyo ilimpa kwake, ilikuwa ni testimony tosha ya kwamba kama Mungu aliwahi kufanya naye kwa namna hiyo, hata sasa Mungu atafanya naye. Kwa hiyo ilimpa ujasiri. Kwa hiyo alipofika mbele ya mfalme, alimwambia mfalme, huyo Mungu ambaye alinilinda, huyo Mungu ambaye alinitunza dhidi ya simba na dubu, anaweza kunilinda pia mbele au dhidi ya Goliath. Na hiyo ilimpa ujasiri. Lakini kama Daudi asingalikuwa na CV ya kuua simba, CV ya kuua dubu, ingelikuwa ni vigumu sana yeye kukubali au kuona ya kwamba anaweza kumkabili Goliath. Hivyo basi, build your CV au tengeneza wasifu wako au tengeneza CV yako, kwa sababu kuna fursa Mungu atazileta katika maisha yako, na hizo fursa zitakapokuja hautaogopa. Hautaogopa kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshakuwa na tendency au ulishakuwa na tabia ya kutembea na Mungu na umekwisha kuwa mtu wa kufanya vitu vingine vikubwa vingi. Kwa hiyo hata hiyo fursa unaweza kuikabili. Lakini kama utakuwa hauna CV utakuwa ni mwepesi sana, na saa nyingine CV, wakati mwingine fursa zinakuja kubwa. Ninachojua ni kwamba fursa huwa haziji zinazolingana na yale ya mwanzo. Kila wakati tunapopeleka CV zetu au tunapowasilisha CV zetu, tunawasilisha kwa mambo ambayo ni makubwa zaidi, kwa mambo makubwa zaidi. Kwa Mungu anategemea kuleta mambo makubwa, kuleta fursa kubwa, kuleta vitu vikubwa, lakini CV yako inasoma kwa namna gani? CV yako ni ya muhimu sana. CV yako ni ya muhimu sana. Build your CV kwa sababu ujasiri wako unategemeana sana na CV yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Mimi ni Brother Victor Lazaro, mwandishi wa vitabu na mshauri, lakini pia mwalimu wa neno la Mungu. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Pia unaweza kunipata YouTube, Facebook na Instagram. This is A Living Voice.